Kuna watu wao wanajifanya wanadini wakiwa kazini kwa sababu bosi wake anataka swali. Kuna mwingine anajifanya ana dini akiwa mahala fulani. Nilisema siku moja darasani kwangu, kuna watu ukienda nyumbani kwao ukasema shehe yupo, anashangaa. Mkewe ukimwambia shehe yupo, anashangaa. Shehe nani? Namtaka Muharram. Yaani naye shehe. Yaani mtu nyumbani kwake anavyoishi hajulikani kama yeye na anaishi kihuni. Yaani ushehe anajulikana huko kwao, hajulikani kuwa shehe. Farraqu fi aya nambari 13 surati Shura. Huu ndio Uislamu aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Sharaa lakum min ad-dini. Hapa kwanza hii aya yenyewe wale wasomi wakiitazama wanaona ilivyojaa ufundi, kwa sababu vabu iliyotumika hapa ni ile ya third person, dhamiri ya tatu, sharaa. Akusema Mungu sharaatu, sharaa lakum. Alafu sikiliza maneno ya mbele, sharaa lakum min ad-dini, amewapangieni sheria ninyi Allah. Sheria yenyewe minadini, itokanayo na dini, na sheria hiyo sio mpya. Ma wassa bihi Nuha. Somo lingine, twende hivyo hivyo, muda sio rafiki. Sheria ambayo Allah amemuhusia kushikamana na sheria hiyo mtume wake Nuhu. Alipomtaja Nuhu katumia neno tausia, mawasa. Sasa sikiliza, anamtaja Muhammad, ndiyo nyinyi wafuasi wake, namna Allah anavyowapenda alitumia neno gani? Akusema mawasa, katumia nini? Walladhi auhaina ilaika, katumia neno iha. Kule tausia, hapa iha. Kule katumia ma, hapa katumia alladhi, ismu mausuli ya aqil. Ni darsa kubwa kabisa. Mulivyopendwa hamjipendi, yani Waislamu hampendeki. Walladhi auhaina ilaik, na ndiyo sheria ambayo tumekufunulia na kukuteremshia wewe. Kwa Nuhu ilikuwa nini? Wasia. Kwa Muhammad ni somo limeteremshwa, sio wasia, kwa maana ni kitu written, kimeandikwa, unasoma. Aliporudi kwa mitume wengine karudia lugha ile ile, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Hakutumia tena iha. Yani hii wahai ni special kwenu nyinyi kwa kitabu chenu cha Qur'ani, wafuasi wa Mtume Muhammad. Pitia vizuri unaposoma vocabulary za Qur'ani, usilipue lipue ukaenda kuongopea watu. Na ndiyo ambayo tuliwahusia, na hii ni moja kati ya aya mbili zilizokuja katika Qur'ani zilizowataja wale mitume watano kwa pamoja wanaoitwa ulul azmi. Hapa unawaona. Sheria gani? Tuache twende katika main point. Sheria gani imekuja? An lilbayani wa tafsir, an aqimu dina. Sheria yenyewe waliopewa wale na nyinyi mnapewa ndio hii, an aqimu dina, ya kwamba isimamisheni, isimikeni dini popote muwapo. Ukiwa kazini kuwa mwanadini. Kuna watu wao wanajifanya wanadini wakiwa kazini kwa sababu bosi wake anataka swali. Kuna mwingine anajifanya ana dini akiwa mahala fulani. Nilisema siku moja darasani kwangu, kuna watu ukienda nyumbani kwao ukasema shehe yupo, anashangaa. Mkewe ukimwambia shehe yupo, anashangaa. Shehe nani? Namtaka Muharram. Yaani naye shehe. Yaani mtu nyumbani kwake anavyoishi hajulikani kama yeye na anaishi kihuni. Yaani ushehe anajulikana huko kwao, hajulikani kuwa shehe. Sasa Mungu hataki hilo, an aqimu dina, isimikeni dini kisawasawa popote muwapo. Moja, sheria ya kwanza hiyo. Ya pili, wala tatafarraqu fihi, underline, na wala musiishi. Na hapa utatafsiri mara mbili. Tafsiri ya kwanza tunaifanya fi sababia, na pita pito la kwanza.
Wala tatafaraqu fihi, na wala musiishi makundi makundi eti sababu dini. Dini haikuja watu kuwagawa. Wala tatafaraqu fi sababia, badili ifanye fi kuwa dharfiyatun makania. Wala tatafaraqu fihi, na wala musiishi makundi makundi hali mkiwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo inakuwa fi shibu jumla fi mahali nasbi ala alhali. Musigombane mkaishi makundi makundi, mimi ndiyo msalafi, mimi ndio ansaru sunna, mimi ndio kadiria. Mungu hataki huo uzushi wenu. Mashehe, kuweni waaminifu kwenye ilmu, tuwe wa kweli kwenye ilmu. Fikra za Kiyahudi, fikra za Kimarekani na Waingereza walizozileta na sisi tumekubaliana nazo, za kuja kuwagawa Waislamu waishi makundi makundi ili waendelee kuwa watumwa wa dunia, kwa sababu wao shida yao Waislamu wasiungane. Wakiungana Waislamu ni viumbe hatari sana. Walipotuletea fikra hizi na sisi tumekubali. Mie msalafi tena, yapo makundi yanawaambia wanafunzi wao msiwasikilize wale mazindiki. Ya subhana, ya subhana, muogopeni Mungu nyinyi. Munafundisha dini au munafundisha makundi? Munafundisha dini au munafundisha taasub? Ittaqullah, muogopeni Mungu. Acheni kuigawa jamii ya Kiislamu. Matajiri, matajiri nyinyi wenye hela, mimi huwa siwaachi. Ifadhilini dini mkiwa kama matajiri. Msifadhili dini pamoja na misimamo yenu, kwamba natoa hela lakini lazima ufanye hivi. Na mimi nawaambiaga usikae huko na mpango wako uje kwangu uje kunitangazia hela niseme unavyotaka wewe. Mimi nitasema nikiona haki, kama sio haki sisemi, na wala usitaabike. Na ndio maana sitaki taasisi yoyote, mimi nipo kivyangu independent, nipo kwangu nasomesha basi. Kwa nini hatuwaonee huruma wazee? Kuna watu hapa, niseme taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Kuna watu hapa walikuwa majambazi hapa, wezi, wameacha, wameamua kurudi kwa Allah, wanakuja huku tena mnakuja kuwavuruga. Kwa nini hamwaonee huruma? Muogopeni Mungu Waislamu. Alilmu amana, elimu ni nini? Wacha nifunge maneno yangu sababu muda umekwenda. Mtume Muhammad asema, man suila an ilmin fakatama aljamahu Allahu yawma alqiyamati bilijamin. Yeyote aliyeulizwa masala ya kidini, elimu ya dini, alafu akaamua kuukumbatia ukweli na kuuficha, mtu huyu advertise siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atampiga na kamba za motoni kabla ya kumwadhibu. Utafungwa kama kambale. Ile yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu binawasi wal aqdam, itakukuta. Tusifiche ukweli kwa sababu ya kutetea madhehebu, kwa sababu ya kutetea makundi. Hao wanawachuoni waliopita hawakuwa hivyo, na ndio maana soma mwanzoni wa kitabu Al-Umm cha Imamu Ash-Shafi kasemaje? Idha, pamoja na hayo, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Soma Muwatta Malik kasemaje mwanzo? Mkiyaona maneno yangu mtakayoyaona humu yanatofautiana na mafundisho ya Mtume yangu, pigeni ukutani, kachukueni walichokuchukua wenzenu. Hawa walikuwa wakweli katika elimu, nyinyi mnatuburuza na makundi yenu. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Nasimama hapo. Atakayeficha elimu ajijue ana advertise siku ya Kiyama. Sote ni Waislamu. Ikhtilafu za kiilmu zisitugawe na kutupasua tusielewane, tukaonana makafiri Waislamu, tusisalimiane, tusisaidiane na kutajana majina mabaya. Kuna watu wamewaita wengine wapotoshaji wa dini. Tena kuna lugha nyingine ni lugha sio za kielimu. Wacha niseme, nitakusahau neno hili. Anafika mtu anakwambia, mtu unatofautiana na shekhe wako utapata lana. Hivi wewe na Imamu Shafi nani anayejua dini vizuri?
Imamu Shafi kasoma kwa Imamu Malik, mbona katofautiana na shehe wake? Kama kutofautiana na shehe ni lana. Amjaelewa, mnajifanya medua. Imamu Ahmad ibn Hanbal tunayajua madhahabu yake, na ndio anaitwa Imamu Ahli Sunna au Imamu Ansari Sunna. Wale ambao wanajiita Ansari hawajui wanamfuata nani wengine, maanake wanakwenda tu afu al-khatir, wanamfuata Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kijiji alichokuwa anakaa Imamu Ahmad ibn Hanbal kulikuwa na darsa la hadithi, ilmu riwaya wa diraya ya Sheikh mwanawachuoni Sufyan ibn Uyaina. Kijijini kwake anapokaa yeye, alikuwa anatoka katika darsa ile, anaiacha darsa ya Sufyan ibn Uyaina, akawa anakwenda kijiji cha nne kwenda kusoma kwa Imamu Shafi'i. Siku moja alisimamishwa na mtu hadharani, mbia wewe akili zako sio barabara, unaacha kuchukua hadithi kwa Imamu Sufiani unakwenda kwa Muhammad Idrisa. Nini alijibu Imamu Ahmad? Alisema uskut, kaa kimya, wewe una adabu. Anasema hadithun in lam tajidhu fil ali tajidhu fil nazil. Hadithi ukikosa, kama ukiikosa katika asili yake ya daraja ya juu, ukiikosa utaipata hata huku kwingine. Kisha akasema wa in faqadta aqla hadha alfata fa inni akhafu alla tajida, ukikosa elimu ya kijana huyu Shafi, kama ukuisoma, mimi naamini utakufa bure, hutoipata tena. Imamu Ahmad anakwenda kusoma kwa Imamu Shafi, lakini naye ana madhehebu yake, analana. Acheni kuwaongopea watu kwamba kwenda tofauti na shehe wako unapata lana. Hapana, sivyo hivyo. Tuwe waaminifu katika ilmu. Elimu ni amana, na siku ya Kiyama utakwenda kuikabidhi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo Mtume akasema balighu anni walau aya. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.